Wa fedha wa 2022/2023 tumepanga kutekeleza jumla ya miradi 1029, ambapo kati ya miradi hiyo miradi 381 ni miradi mipya na miradi 648 kama nilivyoeleza awali, hii ni miradi mikubwa ambayo ujenzi wake ulianza kwenye mwaka uliopita wa fedha. Na miradi yote hii tumetengewa jumla ya shilingi bilioni 387 milioni 736 laki 591,242, na fedha zote zimeshaidhinishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utekelezaji wa miradi hiyo tayari umeanza, na tunatarajia ndani ya mwaka huu wa fedha kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi waishio vijijini kitaongezeka kwa asilimia zaidi ya 6. Na kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba ifikapo 2020-2025 uwezekano wa kufikia asilimia 85 angalau ni mkubwa sana, na tunaweza kupita kiwango hicho. Sasa katika eneo hilo, hivi karibuni tumesaini mikataba na vyuo vikuu vya ufundi, chuo cha Arusha na chuo cha Mbeya. Vyuo hivi tumekubaliana vifanye ubunifu tunaita wa dira za malipo kabla ya matumizi, prepaid meters. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote vitafungiwa prepaid meters, na tunataka tulinki hizi prepaid meters, tuwe na token. Mtu ananunua fedha, I mean ananunua maji kupitia mitandao ya simu. Manake ni kwamba mtu akiwa mjini anaweza akamnunulia hata mzazi wake kijijini, na akienda kwenye kituo cha maji anaweka ile kadi na maji yanatoka lita 20 20. Kwa hiyo tumekubaliana na vyuo vikuu wafanye ubunifu, wataboresha ili prepaid system iweze kucommunicate pia na mfumo wa serikali wa makusanyo ambao unaitwa GPG. Na tumefungua pia akaunti mikoani, kila mkoa una akaunti ya makusanyo ya fedha za CBOSO zote ndani ya mkoa. Lengo letu ni kwamba lazima tudhibiti yale makusanyo, na zile CBOSO zitakuwa zinaandaa budget. Tukiziidhinisha tutakuwa tunaachia fedha, tunawapelekea CBOSO kulingana na budget tuliyoidhinisha. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya fedha nyingi kadri inavyowezekana za mauzo ya maji, lakini pia tunadhibiti matumizi ya maji ili tuhakikishe kwamba fedha inayochangiwa na wananchi inaelekezwa kusustain hiyo miradi ambayo inajengwa na serikali. Lakini serikali haijatuacha, imeendelea kutuwezesha kwa rasilimali fedha, na katika kipindi cha utawala wa awamu ya 6 mpaka sasa serikali imetenga bilioni 889.2 kwa ajili ya uwekezaji kwenye maji vijijini tu. Hii ni fedha ambayo ni fedha ya maendeleo, bilioni 889.2. Katika mwaka uliopita wa fedha nimewaambieni performance ya budget ni asilimia 94. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa hali ilivyo hata katika mwaka huu wa fedha, fedha zitapatikana zote. Na shughuli zetu sisi RUWASA tunaongozwa na mpango mkakati wa miaka 5 ambao ulianza 2021 2022 katika mwaka wa fedha, na tunatarajia kukamilisha mpango mkakati utekelezaji wake 2024 2025. Na lengo letu kubwa kama alivyosema msemaji mkuu wa serikali, tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ya 2020 2025 ambayo inaitaka serikali ihakikishe kuwa wananchi wanaoishi vijijini wanapata huduma ya maji angalau asilimia 85. Kama alivyosema, tunaweza tukazidi, na kwa hali nayoiona tutakavyoeleza huko mbele, nina uhakika kabisa tutaweza kufikia lengo hilo na hata kuzidi kabisa. Sasa labda kwa kuwa taasisi hii ni changa, huu ni mwaka wetu wa tatu. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu tulitimiza miaka 3 kamili tangu tuanze shughuli zetu. Si vibaya nikaeleza kwa ufupi kilichojiri huko nyuma kabla ya kuundwa kwetu. Wakati wa kuundwa tulipokea miradi jumla ya miradi 1979 ambayo ilikuwa ikiendelea, ilikuwa katika hatua mbalimbali za ujenzi, lakini katika miradi hiyo miradi 177 hii ilikuwa imeshakamilika, lakini ilikuwa haitoi huduma ya maji kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukauka vyanzo vya maji kama ambavyo imekuwa ikisikika sana kupitia vyombo vyenu vya habari kwamba miradi ya maji vijijini inajengwa, lakini baada ya muda mfupi inasitisha huduma kwa sababu ya aidha vyanzo kukauka au miradi kuharibika na wananchi hawana uwezo wa kufanya matengenezo. Kwa hiyo tulipokea miradi 1379.
Miradi 632 ilikuwa bado inaendelea kujengwa na mingine ilikuwa imekamilika. Sasa katika hiyo miradi yote upatikanaji wa maji vijijini kwa wakati huo ulikuwa ni asilimia 64.8. Sasa baada ya kuundwa kwa RUWASA tuliendeleza ujenzi wa hiyo miradi na baada ya ujenzi tukakamilisha miradi 1527, ambapo kati ya hiyo 1176 ilikuwa ni ya ujenzi wa skimu za maji na hiyo ilikuwa imekamilika na kuanza kuhudumia wananchi. Na hadi hivi ninavyoongea sasa, nitaelezea baadaye idadi ya miradi iliyokamilika. Wastani wa upatikanaji wa maji kwa nchi nzima hadi mwezi Aprili ilikuwa ni asilimia 74.8.